Mungu mbele. Nimeingia mahali panaitwa Kiwanja Ndege. Manzee, angalia ile kazi ambayo nilifanya pale Kiwanja Ndege. Ukiwa unatoka hii barabara ya kutoka Narok Town ukielekea pande ya Mara, hiyo nyumba iko pale mahali panaitwa Kiwanja Ndege. Hiyo nyumba niliunda last year, mwaka ambayo imepita ndio nilikuja nikaiunda hiyo nyumba. Nilibomoa roof ya kwanza na nikaekelea hiyo roof ingine. Manzee, angalia ile kazi ambayo nilifanya pale. Watu wamekuwa wakiuliza hii nyumba nani amefanya. Imefanywa na fundi ambaye anaitwa Musa the King of Roofing, ambayo ni mimi. Nilifanya hiyo nyumba pale mahali panaitwa Kiwanja Ndege. Hiyo ndio kazi ya mikono yangu. Kwa hivyo ukiwa na kazi client pale, ingia kwa channel yangu ya YouTube, angalia kazi zangu pale, we like, uangalie kama itakupendeza unipigie simu, hiyo namba iko hapo, unipe kazi nikufanyie kazi mzuri. Mimi naunda roof kulingana na design ambayo nyumba yako iko nayo, na kudekoretia roof ambayo ni ya kisasa, na kudekoretia roof ambayo ni unique. Angalia hiyo nyumba, hizo fascia board ambayo ni ngebo ya kisasa. Mimi siekangi ile ngebo ya mambo kitambo, ile ambayo imepitwa na wakati. Manze, mimi najenganga zile roof ambayo ni unique. Na hizi roof ni mimi tu naunda roof ambayo zinakaa hivi. Ukiingia pale Facebook utazikuta Musa the King of Roofing. Hizo ni nyumba zangu ambayo nimezifanyia client wengi, na wengi wanaipenda kazi yangu, na wengi wameisupport kazi yangu. Na washukuru wale wote ambao wananisupport kwa kazi yangu. Client, toeni kazi tuwafanyie kazi. Ukitaka kuona ule ambaye amefanya hiyo kazi, ndio huyu mimi hapa. Mwenye amefanya kazi pale Kiwanja Ndege ni huyu mimi. Mimi ndio Musa the King of Roofing. Usikubali mtu akudanganye akuambie ati ni mtu mwingine. Huyu ambaye amefanya hii roof mahali panaitwa Kiwanja Ndege ni mimi Musa the King of Roofing. Client, toeni kazi, niwafanyie kazi, kazi mzuri, kazi ambayo inapendeza. Angalia hiyo roof kwenye nimeitengeneza. Angalia hizo ngebo venye nimeisikunja hizo curve, venye nimeinyorosha hiyo roof, venye hiyo nyumba inakaa. Hiyo nyumba sikutumia plan ya mtu. Hiyo ni plan ambayo nimetoa kwa akili yangu mimi mwenyewe. Sikuomba mtu plan, sikuambiwa na mtu. Ni plan ambayo mimi mwenyewe nimeikaa nikaiangalia hii nyumba inafaa iwekwe roof aina gani, na nikakaa chini nikaichora roof ya hiyo nyumba ambayo iko nayo saa hii. Ukiona ile roof ambayo ilikuwa hiyo nyumba, hata ungetamani kuona hiyo nyumba. Lakini wakati nilimaliza hii nyumba kuweka hiyo roof, kila mtu alikuwa anasimama hapo, watu wengi walikuwa wanasimama hapo wakiangalia hiyo nyumba. Hiyo nyumba ni nani amefanya? Mwenye amefanya hiyo nyumba ni mimi, Musa the King of Roofing. Mimi ambayo hata nyumba yako ikiwa ina plan yoyote, mimi nakuchorea plan nzuri, tunaweka plan nzuri ambayo ina fit na nyumba yako. Plan yoyote sio ati plan hii itafanana kwa nyumba ingine. Tunaangalia nyumba yako venye inakaa, inaingia plan nzuri. Hata nyumba yako ikiwa imejengwa roof, umemaliza roof, ukipendezwa na hii utake kubomoa kuweka ingine, mimi nakubomolea nyumba yako bila kuharibu vitu mingi, na kubomolea vizuri na kuwekea roof ambayo inafaa. Naomba client, toeni kazi, niwafanyie kazi mzuri, na Mungu awabariki. Mungu mbele. Asanteni.